Hakuna kuchoka wala kukinai kuwa na Mungu. Nimesema wala kuzoelea. Hakuna kuchoka, hakuna kukinai wala kuzoelea kuwa na Mungu. Hakuna kuchoka kuwa na Mungu, hakuna kukinai kuwa na Mungu, wala hakuna kuzoelea kuwa na Mungu. Kumbukeni, Mungu ni mkali, Mungu anaogopesha watu, na wamuogope Mungu. Hii biashara ya kuzoeazoeana hii hairuhusiwi. Unasikia vizuri? Hii biashara ya kuzoeana hairuhusiwi kabisa. Mwambie ndugu yako, hii mambo ya kuzoeana hairuhusiwi, hakuna kuzoeana. Eh? Mwambie vizuri huyo rafiki, huyo ni ndugu, awe mzee, kijana, mtoto, usiogope umbo lake. Mwambie hakuna kuzoeana. Hapa ni nafsi zinaongea, sio miili. Tunaongeleshana kwa nafsi. Unasema hivi, yani nafsi zinaongea hapo kwa habari ya umbo lako, nene, fupi, pana, sauti na unguruma, tunashughulika na nafsi. Nafsi ni the same tu. Sawa, nafsi ni kitu ambacho kiko tu sawa tu, yako na wewe ni sawa tu. Yaani ziko sawa tu. Sawa eh? Nafsi yako ni mwanamke au ni ya kiume? Una nafsi ya kiume au ya kike? Nani angetuambia? Ya kiume au ya kike? Nafsi ni kitu gani? Kitu cha kiume cha kike? Kuna nafsi ya kiume za kike? Tuna hapo ni habari nyingine hiyo, somo lingine hiyo. Sasa jinsia zenu ni huku mwilini huku. Kwamba huyu uko hivi, huyu uko hivi, uko hivi. Spiritually. Hello. Kwa hiyo hakuna kuzoeana. Nafsi ziongee, tuambiane, nafsi ndo zinaambiana. So don't think about kimwili, mwili naongea nafsi, nafsi ya mtoto, nafsi ya kwako, nafsi ni nyumba tu inakaa humu. Tangu ilipoanza kukaa kwenye hii nyumba, tangu kutoka mbinguni imekaa we kwenye nyumba inadumu mpaka nyumba inazeeka hii, lakini nafsi haizeeki. Japo utu wetu wa nje unachakaa, roho zetu zinazidi kutoa nguvu. Okay. Hakuna nini? Alafu hakuna kuchoka wala hakuna kuzoelea kuwa na Mungu. Kama kuna hayo yametokea kwenye maisha ya kwenu, ni dhambi na mkatubu haraka. Kama kuna yanatokea hayo, leo yanatokea mtu umekinai kuwa na Mungu. So God please, umekinai kumsikiza Mungu, umekinai kukaa mbele za uwepo wa Mungu, umekinai kusikiliza Mungu. Hakuna kukinai kuwa na Mungu, hakuna kukinai kukaa na Mungu, hakuna kukinai kumsikiliza Mungu, hakuna kukinai kuongozwa na Mungu, hakuna kukinai kusemeshwa na Mungu. Wala eti nimechoka sasa Mungu, nimechoka sasa, unaongea sana, nimechoka sasa. Yaani ni upumbavu wa kutosha chini ya jua. Kama kuna huo ujinga ukatubiwe na kila mtu from now on. Nawaambia duniani, msikie kwa umakini. Kama kuna hali imekuingia ya kukinai kwamba sasa Mungu kila siku, maombi kila siku, umekinai, ibada kila siku. Yesu akasema imewapasa kumwomba Mungu siku mbili, wala msikinai wala msikate tamaa, wala wasikate tamaa. Daily pray.
Even if no answers, please pray. Make health in your relationship. Tengeneza afya yao katika uhusiano wako. Tengeneza uhusiano kwenye afya njema. Prayer is a communications. Daily. Una update your spirituality daily. Updating daily. Not tomorrow, today. Not tomorrow, today. Not yesterday. Yeah, yes, not yesterday, tomorrow, today. Sio jana leo, sio jana leo, sio jana leo. Up to date. Prayer. Wala wasikate tamaa. Hakuna kukinai wala kuchoka kuisikia sauti ya Bwana. Daily we have to hear God's voice. That's why Mungu kila siku lazima asikie sauti ya Mungu. Huu Mr. Adam. Every day you must hear. So siku nimekinai kusikiliza, msiba wako umeingia hapo. Where are you now? You are dead now. Daily. Kila wakati. Every hour, every time. You are on. That's why kukesha now. Watch. Oh, nimekinai, nimekinai. Sasa ibada nimekinai, maombi sasa nimekinai. Hey. Hey. Siku utakazo umekinai. My God. Ni mgonjwa wewe. Ni mahututi. Shida imeingia. Yaani kuna shida imeingia. Tunafahamu kilichoharibu mahusiano ya Adam na Mungu ni dhambi tu. So ukiona kuna something like that that I seen somewhere, dhambi hiyo tayari, dhambi tayari, unakinai ibada, dhambi. Ha? Swala la kukusanyika like this now, it's every day, ni kila siku. Madamu moyo wako una pump like this, so now moyo wako ukipump namna hiyo, maana yake unakupa ishara tu wewe sasa kaa kwa Mungu, simama na Mungu, mkurubie Mwenyezi Mungu. By the way, mlingane Mungu, mlingane Mwenyezi, usipotee. Don't be wasted. Sikubali kuwa mpotevu kiasi kile. Hello? Dhambi. Sina shauku ya Mungu, sina shauku ya ibada. Msiache kukusanyika. Msiache kukusanyika. Maadamu kila itwapo leo. Kila itwapo leo, si ndio leo? Kusanyika. Alafu tena leo nyingine ni lini? Ni kesho, haijafika bado. Ikifika itakuja, itakuwa leo, sio? Maadamu itwapo leo, mimi sitaweza, sitaifanya hivi, najisikia hivi, najisikia vile. You people timamu kichwani, lakini unajua taratibu, unajua kanuni. Kama tunyiki basi unajua kama tuko kwenye makosa tu. Tuko kwenye makosa tu. Yaani kama tunyiki kila inapoitwa leo tuko kwenye makosa tu. Ndio. Eh? Unasemaje? You Christians, mnasemaje? Si ni wewe tu unayefanya makosa? Watu wa imani zingine kila leo au umeitwa kufanya ibada every day, morning, noon, night, 5 times per day. Hakuna ukinai.
Every day, every day, 5 times per day. Every day, only you. Una mikwara, mimi nimechoka, nimekinai, niko kiroho bwana. Kiroho cha vipi cha kipumbavu? Siwezi, najua sasa bwana mambo ni mengi. Mambo mengi. Hujifunzi kwa wengine. Hawana mambo mengi? Hawana mambo mengi. Wanaishi dunia ipi? Wanaweza hawawezi? Kwa Mungu wao. Ni wewe tu wataka tubembelezane, twende polepole, tudemdemezane. Nani alikwambia? Which kind of good you are serving now? Kama kuna kukinai, meaning now there is some problem there, and that problem is sin, ni dhambi. Na siku Adam alipo miss, akaambia where are you? Maana yake ninakudai. Au uko wapi? You are supposed to be here day to day. If you miss now, hey, umefanya dhambi. That's why you are not here. Only sin can separate somebody from his God or her God. Dhambi tuweza kutenganisha mtu, yule mwanamke au mwanamume, mbali na Mungu wake, na kumfanya asikie amekinai, asikie amechoka, amezoelea, aone kawaida. Maneno ya Mungu kawaida, yani kawaida, neno la Mungu kawaida tu, kawaida tu, so unaweza ukalipuuzia. Ukishaona neno la Mungu kawaida, ushazoelea, maana utalipuuzia tu. Sasa ukidharau neno la Mungu, Mungu anakuonaje? Umedharau neno langu. Wewe mwanadamu leo umetoa kauli fulani hapa, alafu watu wakadharau, unajisikiaje? Utakuja kwa kicheko. Kiongozi ametoa agizo alafu wakadharau, na akajua kwamba wamedharau maelekezo yangu. Sio wamesahau, wamedharau. Sio hawaelewi, wamedharau. Umenidharau. Huyu kiongozi atakuja kwa furaha? Tarajia hukumu mbaya. Umenidharau. So kuzoea neno la Mungu ukadharau ingepelekea nini unafikiri? Please, Mungu ninayemtumikia anatisha, anaogofya. We have to fear him, to fear his commandments, to fear. Mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu mwenye moyo uliopondeka, sawa? Aliye mnyonge, mwenye kutetemeka asikiapo neno langu, mwenye kutetema anaposikia my word, trembling. Kama oh, maana yake amekuwa makini, hakuna kupuuzia, hakuna mzaha. Nini Bwana amesema? This okay. I'm ready to obey and to do, not otherwise. Huyu ndiye nitakaye muangalia, ndiye nitakaye, asiogopa na kutetemeka, simwangalie. Kama hana moyo wa unyonge, maana yake moyo mpole wa kupokea, moyo wa kutii na kukubali. Kama hana hivyo simwangalii. Ewe Mungu, angalia baba, angalia baba, angalia, angalia nani mtu ambaye sio moyo wake hujapondeka, hujanyenyekea mbele zake, si msikivu, amezoea neno la Mungu, ni kiburi, ni mjeuri, anakuangalia vipi? Bwana niangalie katika hili. Angalia mwenyewe, wewe pia una macho yako, angalia mwenyewe mambo yako. Umenidharau. Tangu hapo tunahitaji kuwa na Mungu kwenye maisha. Hayakuwahi kuwa maisha bila ya Mungu chini ya jua. Hayajawahi kuwa maisha.
Yale yote ambayo Mungu angekuwa ameahidi na kuyafanya kwenye maisha ya hawa watu, kwa sababu hawakukubali kuwa naye, hayawezi kutokea kwao. Mmemkataa Mungu na neema zake na heri zake na baraka zake na ulinzi wake na mafanikio yake. Mmemkataa kwa jumla ya vyote. So you are empty where you are going. Uko sifuri kabisa huko uendako. Zero, zero, nothing, anything.